Hey, mambo vipi? Karibu sana. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia application ya PowerPoint, na katika video hii tutaanza na kuona namna gani ambavyo utaweza kutengeneza table ndani ya application hii ya PowerPoint wakati unaandaa presentation zako, kama ikitokea kuna data ambazo unahitaji kuzipresent zikiwa ndani ya table. Unaweza kufanya hivyo ukiwa katika Microsoft PowerPoint, ni rahisi sana na utakwenda kuona hapa muda si mrefu. So ili kuweza kutengeneza table, wacha tutengeneze new blank document, I mean slide mpya ambayo itakuwa ni tupu ili kuweza kuoneshana vizuri. So nitakuja hapa new slide, nita create blank document na tayari hii hapa. So ili kuweza kutengeneza table, kuinsert, basi moja kwa moja utakuja katika tab ya insert, uta click na hapa mwanzoni kabisa katika kipengele cha pili utaona kuna hii table. Okay, so ukiklik hapa itashuka kama hivi, na hapa ndipo ambapo unaanza sasa kutengeneza table yako. Kuna njia kadhaa hapa. Kuna hii ya kuweza kutumia vivyumba kutengeneza table yako, una hover tu kwa kupitia kasa yako, na huku katika slide yako unaona hiyo table ambayo inajengeka. So kwa vile tayari upo na data zako, pengine unajua utakuwa na column ngapi na row ngapi katika hiyo table yako. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwako kuweza kutengeneza table just kwa kuhover tu hapa kasa yako katika hivi vyumba vyumba, na tayari huku inajitengeneza table. Lakini pia kuna njia hii ya pili na hii ya tatu na hii ya nne, tutakwenda kuziangalia moja baada nyingine. So tuanze na hii njia ya juu kabisa hapa ya hivi vyumba vyumba ambavyo hivi vinakulimit kama unavyoona mwisho ni hapa. Kwa hiyo hii ndio table ama row na columns ambazo unapatiwa za mwisho kabisa 10 kwa 8. So ikitokea una table kubwa sana itakubidi utumie njia nyingine hizi huku. Tutakuja kufahamishana hapa muda si mrefu. So wacha tuone, wacha tuchukue 2 by 2. Kwa hiyo tupo na row mbili, tupo na column mbili hii hapa, na kama unavyoona table yetu imekuwa generated, imetengenezwa hii hapa kulingana na column na row idadi ambayo tumeweka. So hapo una uwezo wa kuweka data zako humu ndani. Kama unavyoona kuna kasa hapa tayari ipo ndani ya hii row ya kwanza, column ya kwanza. Una uwezo wa kuweka data ambayo unahitaji kuweka, na ukiangalia kulingana na hii themes ambayo nimeitumia mimi, kama unavyoona imepiga rangi iliyokoza huku juu, ikimaanisha huku pengine itakaa heading ya hii hizi data ambazo zitakuwa presented katika hii table yetu. Just ni hii themes tu ndo ambayo inafanya hivi. So imekurahisishia wewe moja kwa moja, ikimaanisha kwa huku juu unaweza kuweka heading yako. So acha tuweze kufuta table hii. Kuweza kufuta, click huku juu katika border ya hii table yako. Hakikisha huclick ndani. Ukiclick ndani humu inaonyesha kuwa unahitaji kuweka data zako. So weka huku juu, click, then click backspace key katika keyboard yako, utakuwa umeifuta table yako kama hivi. Ni very simple kuweza kutengeneza table ndani ya PowerPoint. Sasa hii ni njia simple ya kuweza kutengeneza table endapo utakuwa huna data nyingi ama huna table kubwa. Ikitokea una table kubwa, na kama unavyoona hapa katika hii sehemu ya kwanza inatulimit sisi, tunapata table yenye ukubwa huu tu. Okay, sasa kuna njia nyingine hapa ya kuweza kuinsert table. Uta click hapa insert table, achana na huku juu. So baada ya kuclick utaletewa hii box hapa. Okay, hii box inakuletea kuweza kuingiza number of columns, lakini pia number of rows. Kwa hiyo wewe tayari unafahamu pengine una column kadhaa na una row kadhaa. Una uwezo wa kuingiza hapa pengine ukaweka column 20, lakini row ukaweka pengine ziwe 6 tu. Umeona? Kwa unaweza kufanya hivyo moja kwa moja kwa kupitia njia hii ya pili. Uta click OK na tayari table yako itakuwa inaonekana kama hivi ikiwa na column 20 lakini row 6 tu kama ulivyochagua pale. So hii ni njia nyingine ya kuweza kutengeneza table. Wacha tuweze kuifuta na tuoneshane njia nyingine ambayo inafuata. So utakuja katika tab ya insert, utakuja katika kipengele cha table, then utakuja sehemu ya tatu ya kudraw table. Hapa inakuwezesha wewe kudesign sasa table yako mwenyewe kwa kuweza kuchora cells, row, columns, borders wewe mwenyewe ya hiyo table yako kama hapa maelezo yanavyojieleza. So unaweza kuchora taratibu taratibu, pengine row ya kwanza ikakusanya column mbili, pengine ndani ya column ya kwanza ikawa na row mbili, ikawa na column nne. Unaweza kufanya hivyo mwenyewe ukadraw. So tutakuja kuoneshana wakati mwingine jinsi ya kutumia njia hii kuweza kudraw table wewe mwenyewe. So kuna hii njia ya mwisho huku ambayo ni Excel spreadsheet. Kama unavyofahamu, hii Microsoft package inakuja na application mbalimbali na kila application ipo specific kwa kazi fulani. Ukiangalia PowerPoint na spreadsheet ambayo ni Excel, nzuri yao kuweza kutumia kwa ajili ya table, pengine ku display data, kufanya calculations za data na kutoa total, ni Excel ndio ambayo ni nzuri. Kwa hiyo PowerPoint nzuri katika kuandaa presentation, lakini katika masuala ya kuweka data katika table, kufanya calculation ya hizo data, basi Excel ndio ambayo inahusika. Na ndio maana katika PowerPoint tayari wameleta kipengele hichi cha kuhusisha Excel spreadsheet, kwa sababu inaweza kukusaidia wewe katika kutengeneza table na kuweka hizo data zako. Kwa moja kwa moja una uwezo wa kuinteract na Excel bila ya kutoka ndani ya application yako ya PowerPoint ama katika hiyo presentation ambayo unaiandaa. Namaanisha nini? So utakliki hapa katika Excel spreadsheet na itaweza kufunguka. Umeona the way ambavyo imefunguka sasa hivi. Yaani tumo ndani ya Excel lakini ndani ya application yetu ya PowerPoint. Ukiangalia huku juu inasoma PowerPoint, lakini hapa ndani tunaona tupo na interface ya Microsoft Excel. Na hapa tumeletewa kiboksi hichi, tuna uwezo wa kukidrag tukafanya ikawa kubwa na tukatengeneza table. Kwa hiyo hii ipo katika mfumo wa Excel spreadsheet. Unaona the way inavyoonekana. Nadhani kwa vile hatujajifunza Excel, pengine itakuwa kitu kigeni kwako kama hujawahi kujifunza huko awali, lakini tutakuja kujifunza application hii ya Excel, jinsi ya kuitumia na kuona the way ambavyo imekuwa ikitumika mara kwa mara katika shughuli mbalimbali. So hii inakuwa in form of spreadsheet, inakuwa in form of table and row kama tunavyofahamu, na kama hivi ambavyo unaona tayari tumepatiwa, inaonekana hivi. So hapo una uwezo wa kutengeneza table ambayo unahitaji wewe mwenyewe kuitengeneza. Kwa hiyo uta drag, pengine unahitaji table fulani yenye row na column fulani, utaweza kutengeneza. Let's say hapa tuingize data 1, 2, 3, 4, let's say 5, okay, 6, sawa, then 7. So baada ya hapo acha ni drag hizi ziwemo ndani, iwe ndio table yangu, kisha acha niweke border, okay, simple tool all borders, kisha hiyo acha ni drag kuweza kuipunguza. Umeona nime click enter na tayari imeweza ku select ile table ambayo nimeitengeneza. Labda hujaona vizuri, acha nikuoneshe tena. Insert tab table Excel spreadsheet, then utakuja hapa sasa, utaletewa hii, utadrag kidogo ili kupata ile table ambayo unahitaji. Then unaweza kuingiza hizo data zako, pengine ukatengeneza hii au huku juu ikawa ni sehemu ya heading ama title ya hiyo column zako ama hizo data ambazo utakwenda kuzipresent. Unaweza kufanya hivyo. Huku juu kuna vitu tofauti tofauti, una uwezo wa kutengeneza ukaweka color tofauti tofauti, text tofauti tofauti, ukaweka background ya hivi cell zako hizi. Tutakuja kufahamishana hatua kwa hatua katika video ambazo zitafuata. Kwa leo nahitaji kuonesha tu namna gani ya kutengeneza table kwa kupitia hii Excel spreadsheet ambayo tayari ipo embedded na PowerPoint yetu ambayo tunaitumia kuandaa presentation. Kama hivi ambavyo unaona, una uwezo wa kuclick huku nje mwa slide yako hii, mwa hii spreadsheet ya Excel, na tayari ika accept na kuchukua ile table ambayo umeipata kwa kuweza kuitengeneza pale kama hivi ambavyo unaona. So hizo ni njia kadhaa za kuweza kutengeneza table ndani ya application hii ya PowerPoint na kuweza kutumia table hiyo ndani ya presentation yako ambayo utakuwa unaandaa. So nadhani utakuwa umeweza kujifunza jinsi gani ya kuweka table katika presentation zako. Tutakuja kuona baadhi ya features, baadhi ya setting ambazo tunaweza kuzifanya katika hizi table ambazo tunazitengeneza, the way ambavyo tunaweza kubadilisha vitu tofauti tofauti, rangi, row, columns, borders na mambo mengi. So like video hii, endelea kufuatilia YouTube channel yangu, subscribe kama bado hujasubscribe, gonga alama kengele ili usiweze kupitwa na notification ninapo upload tu video mpya. Na nadhani video hii sina la ziada, tutakutana katika video ambayo itafuata. So usikose kuwa na mimi wakati Katika video hiyo itakapokuwa uploaded, utaweza kujifunza vitu vingine ambavyo vinahusiana na table tuliyoanza kujifunza hapa. Asante sana.